Penda sana Raila Amolo Odinga, tukasimama naye kwa hali na mali. Kama ilikuwa mbaya, ilikuwa wacha ikuwe nini mbaya, kama ilikuwa noma, wacha ilikuwe nini noma. Kwa sababu ya kumpenda Raila Amolo Odinga, sababu kuu mbili. Ya kwanza, alikuwa na urafiki na mapenzi na sisi. Ni kweli si kweli? Sababu ya pili, alikuwa ametuonesha dalili ya kuangalia dhulma za kihistoria katika maisha yetu, hasusan katika jimbo la Pwani na mambo ya mashamba yetu. Ni kweli si kweli? Pale pale alikuwa na dalili ya kutuonyesha kwamba hata sisi siku za usoni, hata mimi niko na ndoto ya siku moja kuwa rais, Your Excellency. So baba alikuwa ametualign. Na acha niwaambie, mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kwale, na munisikize kwa makini sana. Ile ndoto yetu hasa ya kupiganiwa mambo ya dhulma za kihistoria, leo tumefungua ukurasa mpya. Leo Mheshimiwa Ruto amenunua mashamba ya kukomboa familia zisizopungua 200,000. Hiyo tunachukulia kitu cha muhimu sana. Ni kweli si kweli? Mashamba ni shida si shida kwetu? Rafiki yetu si atafaa atatue.
Mheshimiwa Rais, wewe ndiye rais wa kwanza kutoka nchi yetu ijinyakulie uhuru kuweza kuwakumbuka wanyonge, kuweza kukumbuka sehemu ambazo zilikuwa zimetengwa na zimeachwa kimaendeleo. Hii barabara ya Kinango, Your Excellency, mimi kwa umri wangu tuliimba kwaya nyingi ili kuomba hii barabara. Viongozi wengi hapa Baraza Park waliongea, sauti ikapotea. Wewe ndio umekuja kutekeleza mradi huu na tunakushukuru sana. Jambo lingine la kihistoria, ukaona rais ameongea hakuwa na haraka, ni kwa sababu ana makao hapa. Ana makao hapa mji wa Kwale. Hata tulikuwa naulizana na spika, tumesikia kuku inachomwa mahali, tukafikiri ni hapo kwako. Ruto aendelee asiendelee?
Kituo cha stima hapo chini ni hapa Kwale. Jamani, mgala muue na haki yake umpe. William Samoei Ruto, nenda ukapumzike, majemadari yako tuko hapa nyanjani tunafanya kazi. Na hivi karibuni Mheshimiwa Rais, nitakualika uje ufungue rasmi ile Gender Based Violence Center yako ambayo ulinipatia wewe mwenyewe. Na nisisahau pia nikukumbushe, juzi ulinichangia wakina mama wa Kinango, ulinipatia pesa nikawachangia, ukanipatia viongozi wakanisaidia ile harambee, na mimi pia bado nahitaji wakina mama wangu wazidi kuwezeshwa. Asante sana na karibu Kwale tena na tena mheshimiwa.
Kwale hoye! Kwale hoye! Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Walisema hayawi hayawi. Ni leo si leo bwana. Ni leo si leo. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni. Sikizeni bwana.